Siku ya leo kuna mambo ambayo nataka tuyazungumze mchana wa leo. Naamini ya kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu atanisaidia. Haleluya. Nikwambie tu mwana wa Mungu uliyeko mahali hapa siku ya leo, Mungu anakupenda. Amen. Na nataka niongelee mambo machache tu kwa muda ambao Roho Mtakatifu ataniruhusu kuzungumza na wewe mchana wa leo. Na ibada ya siku ya leo, kichwa cha ujumbe ni ibada ya kutetewa na Mungu. Emmanuel Champions.
God is
Kichwa cha ujumbe asubuhi ya leo au mchana wa leo ama siku ya leo, ibada ya kutetewa na Mungu. Ninapoongelewa kutetewa na Mungu, inamaanisha kwamba Mungu anakusaidia ama Mungu anakuepusha ama Mungu anafungua njia ama mlango wa kukusaidia. Haleluya. Na kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutakayoiangalia mchana wa leo yatakayokusaidia wewe ili Mungu akutetee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Emmanuel Champions.
God with us.
Number 1, itakayokusaidia ili Mungu akutetee, lazima uwe na moyo wa ibada. Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na moyo wa ibada.
Ibada.
Haleluya.
Amen.
Na huo moyo wa ibada tutaipata katika Mathayo mlango ule wa 5. Mathayo mlango ule wa 5 mstari wake mdogo wa 8. Moyo wa ibada.
Ibada.
Lazima uwe na moyo wa ibada ili Mungu akutetee, ili Mungu akusaidie. Watu wengi wanakosa kutetewa na Mungu kwa sababu mioyo yao sio mioyo ya ibada, ama sio mioyo ambayo iko tayari kwa ajili ya kutumika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Emmanuel kanisa.
God with us.
Msomee msomaji.
Heri wenye moyo safi.